Kwa majina naitwa Mohamed J Tajiri, ni afisa biashara mkuu Manispaa Temeke, lakini vile vile ndio mwenyekiti wa dawati la uwezeshaji kiuchumi katika wilaya ya Temeke, mwenye dhamana ya kusimamia zoezi zima la kuwahamasisha na kuwaondoa machinga barabarani. Kwa kiasi kubwa ni washukuru wafanyabiashara wa machinga, wameelekea katika maeneo ambayo yameelekezwa, lakini bado utaona kama inavyoonekana hapo nyuma kwamba baadhi ya wafanyabiashara kumbe walikuwa wamekaidi, wameweza kujenga majengo ya kudumu. Unakuta mtu kama huyu amejenga katika eneo la kudumu katika la serikali ambalo leo hii tumemwambia kuvunja, ameshindwa, lakini pia anaendelea kuvunja yeye mwenyewe polepole tukiwa tunamsaidia sisi. Jengo hili inasemekana kuwa ni choo ambayo ameshimba mashimo chini yake, juu ameweka jengo la kudumu bila vibali vyovyote, bila mamlaka yoyote kupitisha. Lakini utaona kwamba machinga wengine wote wanaondoa vitu vyao kwa hiari na wanatoa ushirikiano na wako tayari kwenda katika maeneo ambayo yameelekezwa. Mpaka jana tarehe ya mwisho waliweza wenyewe kuondoka katika lile eneo, na unaona kabisa pako wazi, pako safi. Kwa vile vilivyobakishwa ni vitu vichache ambavyo sisi kama halmashauri manispaa Temeke tunaweza sasa kuliondoa vile takataka ambazo unaziona ziko pale. Lakini wameondoka wao wenyewe, wameelekea katika maeneo ambayo yameelekezwa, wakaenda wakafanya biashara ambayo maeneo ni rasmi, serikali inaenda kuwatambua na kuwawezesha kiuchumi na pia kupeleka zile fedha za Mama Samia Suluhu Hassan ambaye rais wetu mpendwa ameweza kuwajali wafanyabiashara kwa kuleta shilingi bilioni 5 halmashauri manispaa Temeke na wilaya kwa ujumla, ili ziweze kuwasaidia kutengeneza miundombinu, lakini vile vile kuwawezesha kiuchumi.